SELINA APWORA ambaye alikumbana na mauti yake Shibale amezikwa usiku nyumbani kwao Butunyi, eneo bunge la Butere, kulingana na mila za Wamarama.
Nomwisukulu wanje nomwirwe wimikhile naye mulungu nekali kokhubolanga nokhumuyabila aborungwanga khuwona mulili omo womwirire nakalolekhe.
Ni mjukuu wangu na mtu ambaye ameuawa ama amejiua huwa tunamzika usiku. Tuna maneno ambayo huwa tunazungumza wakati tunamzika. Mwenye kumuua mizimu huwa inamwandama kutafuta haki,
Sikila serikali elobile khukhonya lekha bulano mwene niyesole mundu mwene kasie khwisole.
hata kama serikali imekataa kutusaidia. Ripoti ya upasuaji imebaini kwamba mwendazake aliaga kutokana na majeraha ya kupigwa.
Na rungu moja kali sana hapa, tulikuwa na nyingine hapa, tulikuwa na nyingine hapa. In fact hapa kwa wale walikuwa postmortem, mliona scar ya Selina ilikuwa imepasuka, hata sielewi vile aliweza kuzungumza na wale wengine. Ya hapa ilikuwa imevunja mzizi moja, alafu tulikuwa na moja ya hapa na tukawa na moja ya hapa side, na hizi vidole zilikuwa zimevunjwa zote.
Wakizungumza kwenye ibada, wazazi wa mwendazake wamejutia kumpoteza mwanao ambaye amekuwa ni nguzo.
Mtoto wangu ananitia nguvu na ndiye alikuwa msaidizi wangu. Mtoto wangu alikuwa mnyenyekevu pia msafi.
Wakati mtoto wangu ameniondokea, sina nguvu. Hata saa hizi ni mavazi tu mnayoyaona. Hisia zangu ni mbaya na ninasikia vibaya sana. Ningalikuwa na uwezo, ningalimfikia huyu mama hata kama ingalikuwa ni saa 8 usiku. Wanawe wamemtaja kuwa jasiri, baadhi yao wakishindwa kustahimili majonzi.
Wakati namshukuru mamangu kwa kunilea hadi kufikia hadi hapa. Mama, ulale poa. Rest in peace. Sina mengi ya kusema. Mama, ulale poa.
Mama pale alipo amelala. Amelala ila nimemtuma kule Shibale, lakini nangoja matokeo yake. Namshukuru kwa ukarimu wake, amekuwa mkarimu kwangu, amenilea.
Huyu Selina ni mamangu, alitupenda sana sisi kama watoto wake. Ametulea tuko 6. Life yetu yote ni huyu mama amelala hapo huyu. Education yote amestruggle sana sisi. Akienda kazi nje lazima atukumbuke sisi kama watoto wake. Na kifo yake sikuelewa vile, lakini nikuachia tu Mungu.
Cynthia amekadiria nyakati za mwisho ambapo aliwasiliana na marehemu.
Akaniambia dadangu nisaidie. Nikamuuliza umeamkia asubuhi kunywa pombe? Akaniambia hapana dadangu, sikunywangi pombe. Nikamuuliza shida iko wapi? Bwanako amekupiga? Akaniambia hapana. Nikamuuliza uko na shida gani? Amka basi tutembee twende kwa nyumba. Akaniambia siwezi nikatembea, nimepigwa. Akasema ameumizwa sana. Nikamuuliza nani amekupiga? Akasema ni Auma. Sasa penye alisema tu Auma na akanyamaza na akachukua hiyo meno akashika hivi.
Mwanaharakati Isabella Amunga ametaka haki kutendeka.
Perpetrator ule mwenye tunafata hayuko, ametoroshwa. Sio kesi ambayo tutakuja hapa tupenye meno. Mwana mtoto amekuwa hapa na sio mtoto mmoja, watoto 4. Wanataka justice. Hii si jambo ya kuketi na tunyamaze nayo. Kwa hivyo tuko hapa kwa sababu ya familia na kwa sababu ya Selina. Justice must be served. System ambayo iko corrupt yenye tunashughulika nayo hatuitaki.
Naibu wa chifu eneo hilo Gerald Anekea amewataka wananchi kutojichukulia sheria mikononi mwao ili kuepuka visa kama hivi.
Tusiwe wepesi wa kuchukua sheria mikononi, sababu kitendo hiyo mama alifanya ni kitendo mbaya, because kama mama mwanatoto alikuwa amekosa, yeye ni vikuru, kuna sheria angechukua alafu apeleke kwa sheria ndio aadhibiwe, kuliko kuchukua sheria mikononi mwake. Kwa hivyo watu wenye wako hapo wote, ningemsihi kama umekosewa, sio vizuri.
Wewe mwenyewe kuchukua sheria mkononi mwako. Gari iko pale kwa sababu yako. Kwa hivyo hiyo kitendo ilifanyika, ikaelekea mama watoto kwa kuaga dunia ni mbaya sana.
Nikiripotia Kurunzi kutoka Ebutunyi, eneo bunge la Butere, mimi ni Herbert Mbai.